Sikufanya kwa ajili ya nyimbo mimi. Yale maswali niliyozungumza pale wala sio jokes wala ni. Kwanza mimi siishi kwa kiki. Kwa kiki hizi. Ulinisikia lini mimi nina kiki?
Sijawahi, ndio maana pengine wengine wa mashabiki wanaweza kuwa wanasema ulikuwa unachekesha ama ulikuwa unaona unajaribu kuingia kwenye kiki.
Na basi mimi ni kwamba kitu ambacho kilikuwa reality kilitokea, nikaamua kuzungumza kama mimi na wala sikukipanga kutokea. Ila nilivyohojiwa tu hivi na hivi, na mimi nikaona kwamba ile kitu mbona kinachemka kila siku kwenye mbavu humo. Ngoja nikiteme nyongo. Kwa hiyo nikatema. Ina maana kama kilikuwa cha uongo kingekuwa namna gani, lakini kama ni cha ukweli watu wamekichukulia kwamba ni kitu kinachohuzunisha.
Kwa ni cha ukweli.
Ni cha ukweli. Mimi sikuishi kwa kiki bwana. Nina kiki.
Hauna mambo hayo. Comedy kuna namna imekulipa kwa kiasi gani mpaka leo? Mafanikio ambayo tuko nayo wewe na Mtanga. Sasa ndo washikaji ambao mnachekesha sana, ni wakongwe. Sasa hivi kuna stand up comedy. Nyinyi siwaoni sana huko, lakini nyinyi mnachekesha mtandaoni tu.
Kuna result ambazo zinaonekana, kuna result zisizoonekana. Za kuonekana unaona sina afya ya mgogoro, ina maana sina unyafuzi. Unaelewa eh? Wanasema eli lawama ya kunenepa kuliko lawama ya kukonda. Ukikonda familia haikai kwa raha. Kila siku vikao, huyu jamaa vipi? Inawezekana wasikusaidie hata tonge, lakini wanataka kujua afya yako mbona inatetereka. Lakini ukinenepa asema huyu don't problem. Umeelewa? Lakini pia faida zingine za kuonekana ni mahali pa kuishi. Unaishi kwako vizuri. Sijawahi kupanga mimi maishani mwangu. Toka nimetoka kwa nyumba ya wazazi nimekuja kwangu na nazidi kwenda kwangu. Umeelewa eh? Na faida zingine ambazo hazionekani wewe unazijua, kupata watoto, kupata nyongo puna, yeah. Na kuishi na watu vizuri eh.
Unaigiza sana character ya ulevi. Yale ni maisha yako halisi.
Karakta urefu inaona ni masele, labda si umechanganya.
Sijachanganya mara nyingi pia na kuona pia unaigiza like unakunywa bia uko na wanawake. Wanawake ni moja kati ya vilevi vyako sana.
Zile katika YouTube. Inategemea na karakta inataka nini. Kama niambia ukutane baa, maana mara nyingi mtu akikamata demu lazima aende naye baa. Hautaenda naye kwenye msiba. Utakwenda naye baa. Ili kidogo pale ukaenjoy enjoy naye something like that, kama mnywaji upate mwelekeo mteremko. Yeah.
Okay. Neno lako labda kwa wananchi kuhusiana na matumizi ya gesi for the last time tumalizia.
Jamani wananchi wengi unakuta wanatumia mkaa ukuni kwa sababu ya kusema kwamba labda gesi ni kuwa na hali ya juu ndio kuwa na gesi. Hata hii ni hali halisi jamani, tumie geso kama rais anavyosema Mama Samia, anasema nishati salama. Yaani salama yake ni kwamba nishati iwe ya gesi lakini sikulipukie, nzuri, watu watumie na tahadhari zote zichukuliwe katika matumizi ya hiyo gesi majumbani. Kwa hiyo ina maana kwamba watu msiogope, tutumie gesi, tuachane na makuni, tuachane na mikaa, maana kuni tunamaliza miti, miti inaleta oksijeni.
Yes.
Yeah. Kwa hiyo tutumie sana miti.
Na washiriki wote mnaohusika na mchezo wa lede, naomba mje mbele sasa hapa.
Mimi naomba wananchi, swala la nishati salama kwangu mimi kama
Pindi mheshimiwa atakapowasili tutasimamisha na kuendelea na program nzima ya kupokea mgeni rasmi.
inavyoweza kuhamasishika, sisi kuhamasishwa tutumie nishati salama.
Watu wa rede, get ready, stand by, nyuma VIP stadium.
Lakini wengi pia wanaogopa kwamba gesi labda inaweza kuwa na gharama fulani.
Watu wa muziki tuendelee kufanya setup tafadhali.
Kwa hiyo ingeangalia pia kwa katika namna nyingine mchakato wa uzalishaji wa hiyo gesi uwe mwingi, na ikiwezekana kwamba hiyo gesi ipatikane katika urahisi.
Yes.
Kuna sehemu niliona kwamba kuna miundo mbinu ya gesi, yani bomba linapita nyumba hadi nyumba, linaenda linaweka waya lingi mpaka chooni, mpaka nini, mpaka jikoni.
Tunaomba mic ya pili bwana sound engineer. Tunaomba mic ya pili.
Kwa hiyo jikoni ikifika pale mtu anakuwa analipia kile kiasi chake, anakuwa na mita yake pale pale jikoni, bomba limepita naye atumia pale kwa mazingira mazuri katika miundombinu yao.
Oh yeah.
Wengine wanaogopa bata mlipukia, wengine wanaogopa matatizo mengine.
Watu wa lede naomba tusogee mbele kabisa.
Mimi naona kwamba mapunguzo ya gharama yake ishuke kidogo.
Matumizi ya gesi, lakini pia ukiwa dansa ni mtu maarufu, kuna vijana wengi wanakutrain, wanafahamu kuhusiana na matumizi hayo.
Oh brother, naomba tuachie mhusika lede. Bro, njoo tuachie. Hey.
Yeah, kwanza kabisa nilifanikiwa kufanya challenge kwa ile jingo ya wimbo wa nishati safi wa kuhamasisha hii campaign. So baadhi ya vijana walijoin challenge hiyo, wengi wengi, na wengine wameendelea kujoin zaidi. So kikubwa naweza kusema ni tuendelee kutunza mazingira kwa kutumia nishati safi, tupunguze kukata miti, hivyo tu.
Na umeshai kutumia gesi? Unapika lakini.
Yeah, of course napika na natumia gesi.
Siwezi nikawa hapa afu ninahamasisha kitu kama hichi afu situmii gesi, sio kweli.
Tuambie kwa experience yako, labda ilishawahi kujikuta gesi ikakuletea tatizo kwenye matumizi, labda
Oh yes. Naomba MC unahusika na ratiba ya wewe tafadhali kwa Simba.
Mimi personally sijawahi pata shida yoyote kupitia gesi. Ukiwa makini, I feel like ukiwa makini huwezi kupata shida yoyote. So mimi kwangu sijaipata shida. Yeah.
unamwambia je mwananchi ambaye anakutizama kuhusiana na matumizi ya gesi ambaye anaogopa pengine hajui na anaendelea kutumia kuni?
Mimi naweza nikamwambia tu kwanza kabisa tuwe makini kwa kutumia gesi, lakini ni kitu kizuri kwanza, tunatunza mazingira, tunapunguza kukata miti, kutumia nishati safi. So tuendelee kutumia nishati safi, wasiogope. Kikubwa tu ni umakini na kuendelea kuwahimiza vijana wengine na watu wengine waweze kutumia nishati safi. Yes.
Yes, bwana, tukiwa kwenye Samia Nishati Safi Festival hapa Kinyerezi, Tabata, Dar es Salaam, tupo na mchekeshaji Leonardo. Kwanza mzee wangu, ni jioni tu ya jana tulikuwa pamoja, ukawa umezindua kitu kikubwa sana, elimu kwa jamii. Mchekeshaji lakini hajaja na jambo ambalo linahusu comedy, ni elimu. Hongera sana kwanza Leonardo.
Asante sana. Na furaha pia. Yeah.
Sawa, leo tupo Tabata kwenye Samia Nishati Safi Festival. Tuanzie kwanza hapo, lakini uwepo wako hapa na hii festival unaizungumzia.
Kwanza dhumuni kubwa ni kuunga mkono juhudi za serikali kwenye kubadilisha mfumo wa teknolojia ya kupika. Maana sasa hivi tumedevelop kidogo, lakini bado gesi wengi tunatumia sasa hivi, lakini kuna jamii bado wanatumia mkaa ule ambao utakiwi, unaongeza unaharibu mazingira ule. Kuna wengine wanapika na kuni kabisa. Mtu anatoka jikoni kama katoka msibani, macho mekundu analia. Kwa hiyo nia hasa ni kubadilisha ule mfumo, tutumie nishati safi, gesi na mkaa mbadala. Yeah, tunaunga juhudi za serikali.
Mtu ambaye anakusikiliza akisema Ronaldo anazungumzia masuala ya nishati safi ambapo serikali inahimiza sana watu kuachana na matumizi ya mkaa pamoja na kuni. Ronaldo ni mtoto wa kishua sana, amekulia kwenye haya majiko jiko ya umeme au amechomea sana pia mkaa?
Ama mimi ni sio akishua, wakati kati fulani hivi. Kwa hiyo nimepitia yote, kuni, kila kitu nimepitia. Kwa hiyo naelewa shida wanazopitia wanaopika na kuni, naelewa raha wanazopata watu wa umeme na gesi. Yeah.
Ambazo wanapata watu wa umeme na gesi ambazo ni tofauti na kuni.
Shida ya gesi tu labda wanasema ukiwaza imeisha ujue inaisha kweli. Hapo ndio shida kidogo, lakini inasaidia sana. Yeah.
Nadhani wewe ni comedian ambaye umekuja na ukatambulika kwenye jamii kipindi ambacho tupo na rais wetu ambaye ni Mama Samia Suluhu Hassan.
Ndio.
Tukielekea kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa, lakini pia uchaguzi mkuu mwakani, kile ambacho serikali inakifanya na mheshimiwa rais.
Okay, kwanza tushirikiane wote ambao wana vigezo vya kupiga kura na kuchagua wawakilishi wao, tushirikiane kwa sababu wawakilishi ndo viongozi wetu na ndo wataamua mustakabali wa maisha yetu yanaendaje. Kwa hiyo kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa wajitokeze kwa wingi kuchagua wanaowataka, ili baadaye lawama zisiende kwa ambao ulikuwa huwataki kwa sababu hukushiriki. Kwa hiyo tujitokeze wengi kwa wingi tuamue nani anafaa kutuongoza. Yeah.
Wewe ni msomi na miongoni mwa wachekeshaji wasomi ambao mmetokea kwenye kipindi cha Rais Mama Samia, fursa za kugombea uongozi kwenye aidha nafasi za serikali za mitaa na vitongoji na nini, umejipangaje kwenye hilo?
Binafsi sasa hivi nachukua position iliyopo kama comedian, kama public figure, kutangaza mambo mazuri na kubadilisha jamii kwa namna hiyo. Kwa hiyo sijawaza bado kuwa kiongozi, lakini ni kiongozi kwa namna hiyo, kwamba naweza kubadilisha mtazamo wa watu kutoka hasi kuwa chanya, kwa sababu na reach ya watu wengi pia. Kwa hiyo kugombea bado, lakini na play nafasi yangu kwa namna hiyo. Yeah.
Ikitokea sasa umefika muda unahitaji kugombea, unahisi nafasi gani unaitamani?
Kiukweli sasa hivi nimefocus sana na sanaa yangu, lakini kuna vitu vya pembeni ambavyo vinaenda na sanaa yangu. Kwa hiyo naona hii nafasi niliyopo sitokuwa na mchango mkubwa sana kama nitaingia kwenye nafasi hizo kwa sasa hivi. Lakini nafasi zipo. Yeah, zipo.
Mbili ambazo sasa pengine miaka kadhaa mbele zikitokea.
Kuna uwaziri hivi ambao inapitia kwenye ubunge kwanza. Nafasi zipo nyingi nzuri. Kwa hiyo yeah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe.